Kuna kauli ulitoa kwenye Twenzetu Sokoni ukasema, jamani, acheni kupiga simu kuniambia kama oh, siwe mzuri sana, sijui jamani, nazichoka hizo comment. Ni kwamba unakutana na hiyo changamoto labda ukiwa unatembelea labda wateja hamuongei tena kazi, wanakuapproach kwa staili nyingine labda.
No, sijawahi kusema hivyo. Sijui umeipata wapi hiyo, umeitunga hiyo.
Ehe. Kwenye Twenzetu Sokoni.
No, labda ulimsikia maneno 10, labda wale tu wasikilizaji wetu wazuri kabisa tunawapenda wanakuwa tu wana comment tu vizuri, lakini mimi sijawahi kusema hivyo.
Ehe.
Sijawahi. Sijawahi, like, kwa sababu watu wengi naofanya nao kazi ni wanawake.
Mhm.
Na wengi sana, yani katika kazi zangu nyingi nazozifanya 100%.
Mhm.
Kwenye 100% pale naweza nikasema 95 naofanya nao kazi ni wanawake. Yaani wanaume wanakuwaga ni wachache sana.
Ndio.
Sasa sijui kwa nini, labda nitoe wito.
Ehe.
Wakaa kwenye biashara, niko tayari kuwatangaza na nyie. Tufanye biashara.
Mhm.
Ya, kwa sababu kwa hiyo sikutani na hizo changamoto ambazo mnasema.
Ndio. Wewe changamoto ambazo unazipata labda kama kuna mwanaume labda anataka labda approaching, unajua approaching, wakishamwona labda QUTE MENA mzuri amependeza, wanakuja na approaching gani sasa hivi?
Siku, yani kwanza kwa sio kitu kwamba cha nini, yani si nisemaje. Hakuna mtu ambaye anakuja kukuapproach au nini kama hujampa mlango. Mtu yote mpaka anakuapproach maana yake kuna kamlango ambacho umempa.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo mimi sijakutana na hiyo changamoto kwa sababu sijatoa huo mlango. So
Milango umeifunga
nimeifunga yani vizuri kabisa.
na kufuli.
Nimepiga lock.
Acha. Sasa hivi QUTE MENA ni kitu gani ambacho unahisi kinaimarisha zaidi ndoa?
Yeah. Kitu kinachoimarisha ndoa, kwa kweli nafikiri wote yani mwanaume na mwanamke wote wakiwa pamoja, haswa kwenye jambo la Mungu, yani kwa Mungu, kwa sababu kila kitu tunachokifanya ni Mungu ndo anayetusaidia.
Mhm. Ndio.
Mungu ndo, tukienda kwa Mungu, Mungu anatupa neema, na hiyo neema ndo inatusaidia sisi katika maisha.
Ndio.
Kuna neema mtu ya kufanya biashara, wengine wana neema za ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikafanya ndoa ikawa vizuri ni Mungu tu akiwachia neema yake, basi mambo yanaenda vizuri tu.
Na baraka zake.
Wala hakuna ujanja kwamba kuna ujanja na nini, no.
Haina. Pale watu wakiwa kanisani, si ni madhabahuni, wakiwa wanakula viapo vya ndoa, hatutaachana mpaka kifo kitutenganishe. Lakini ndoa nyingi ambazo sasa hivi hazitenganishi tena na kifo, sababu ziko nyingi. Unahisi kwa nini watu wafikia hayo malengo? Ahadi ilikuwa tuachane mpaka kifo, lakini kifo kiko mbali, lakini nyinyi mnaachana kabla ya kifo chenyewe.
Mimi sijui sasa kwa sababu siko kwenye ndoa za watu. Sijui ya.
Mimi nazungumzia labda ndoa yako wewe
Ndoa yangu mimi imefanyaje?
ambayo yanasemwa mitandaoni kuhusiana na QUTE MENA na MC Pilipili. Najua unakutana nazo sometimes comment kama hizo, watu wanachukua labda picha yako na MC Pilipili afu wanaipiga X hivi wakimaanisha kwamba labda hii ndoa haipo tena.
Mimi mwenyewe naona kama wewe kwa kweli. Sijui imetokea wapi.
Ndio.
Yaani naona kama wewe. Nafikiri labda tumuulize pia muhusika. Ila mimi mwenyewe pia naonaga hivyo hivyo.
Unaona picha yako na MC Pilipili inapigwa X.
Imepigwa X nyingine unaona watu wanakuwekea maneno mdomoni, lakini mimi mwenyewe pia nakuwa surprise. Sijui, yani sijui kwa nini wanaongea hivyo.
Ndio. Kwenye kushangaa kwako na ujui ambapo wanasema kama labda ndoa haipo tena, unalipi labda kuambia? Sababu sasa hivi wanakutazama.
La kuambia, mimi nafikiri hilo ni ataongelea mwenyewe, ambaye kwa sababu paka watu wananyongelea ni kwa sababu yake MC Pilipili. Kwa hiyo ndo ataongea mwenyewe. Yeye ndo analo kuambia Watanzania.
Wewe huna la kuambia kama ndoa ipo au haipo?
Hajaniruhusu kusema, yes.
Hajakuruhusu kusema.
Hajaniruhusu kusema chochote.
Okay, tukizungumzia ndoa yako kina MC Pilipili, mmeishi vipi kwa pamoja?
Hajaniruhusu pia kusema pia hivyo.
Hata kuishi vipi?
Hajaniruhusu, alishaniambia tu kwamba hayo mambo tusiongelee kwenye mitandao, that's it, yeah.
Lakini ndoa ipo.
Kwa na mimi namuheshimu.
Ndoa ipo.
Nisingemheshimu kama mtu hamna ndoa jamani. Ndio maana naheshimu alichoniambia.
Kwa hiyo hapo umenijibu vizuri kwamba ndoa ipo. Watu ambao wanatazama hii news wajue ndoa ya MC Pilipili na QUTE MENA ipo.
Sasa si umesema hapo wewe?
Sasa wewe si ndio muolewaji? Muolewaji hutaki kusema.
Mimi sio kama sitaki kusema, lakini kwa sababu yani yote ambayo yameendelea, yametokea na nini kila kitu.
Ehe. Ehe.
Mimi sijawahi kusema kitu, kwa hiyo sina kitu cha kusema.
Hata leo huwezi kusema chochote.
Siwezi kusema chochote kwa sababu sijawahi posti chochote, sijawahi kuongelea kokote, ni maneno ambayo yanasemwa mnavyoona na mimi mwenyewe nashangaa.
Sahihi.
Yeah, ndio maana nashindwa kuongea. Ningekuwa at least labda ungeniambia kuna siku labda uliposti, labda uliandika, labda uliongea, Then ningesema kweli labda siku hiyo ilikuwa kuna hiki na hiki, lakini sijawahi kusema chochote. So mimi mwenyewe nashangaa, ndio maana nasema sina la kuongea, sina la kuwaambia. Yeah.
Okay, kwa hiyo mashabiki wabaki, yani nataka uwape neno moja mashabiki waondoke na lipi, kwamba ndoa yetu bado ipo ila tumeamua tusiongee chochote au ndio?
Mimi nakupa kazi.
Nipe kazi.
Wewe mtafute MC Pilipili, muulize.
Pilipili.
So mimi niliolewa, sijajioa.
Ehe.
So mnaenda mnamuuliza yule.
Wewe hauna majibu.
Na mimi sina majibu kwa kweli.
Unaamini kwa hilo unasema kwamba umechukua nyota yake MC Pilipili?
Nyota gani?
Nyota yake. Unajua bwana. Nyota yake unasema umechukua nyota yake ya kushine. MC Pilipili hayupo hot kama ambavyo amekuwa zamani.
Sijui watu wanamaanisha nini, ila sijui kwani wanachukua hizo nyota?
Okay, nyota anamaanisha kwa mfano kama hivi, si una shine QUTE Mena. Ghafla tu kuna mtu labda utakuwa naye au labda tu kwa sababu mpo kwenye ushindani au kitu moja mnakifanya, anachokifanya anachukua nyota yako. Yaani kama ulikuwa unang'aa unaanza kufifia mdogo mdogo.
Sasa mimi sio MC kwanza. Sasa nachukuaje nyota yake cha kwanza? Mimi sio MC. Vitu vingi anavyofanya mimi sivifanye. Sasa nyota yake naichukuaje? Kwenye nini labda?
Kwenye maisha yako ambayo umeishi naye pamoja.
Yaani sijui, yani sijui.
Lakini sio mtana nazo kama nasema umechukua nyota.
Yeah, unaziona nakuwa sijui. Yaani kile kitu unaona tu kwenye mtandao mwenyewe unashangaa nyota imechukuliwaje, hata hujui inachukuliwaje. So
Mimi si mtumishi wa Mungu, hujui masuala ya nyota kweli?
naweza nikajua, lakini kwenye hiyo sekta inaongelewa sijui. Mimi nataka nichukue nyota ya kwenu hii news.
Nyota hii unaitaka? Yeah. Kwa sasa hivi ukiambiwa yanazungumzika katika kwa MC Pilipili, jibu ni kwamba tumtafute mwenyewe tumuulize.
Yeah, muulize yeye kwa sababu wananiuliza kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo yeye ndo ana majibu.
Yeye ana majibu, wewe majibu hauna.
Mimi sina majibu kwa kweli. Kwa kweli sina majibu. Na niliambiwa tu niseme no comment kama hivyo, sijui chochote.
Mlikubaliana.
Mimi sina majibu. Wewe ndio maana nikasema hivi, wewe unataka kupata majibu ya kila kitu, mtafute MC Pilipili, muulize. Muulize 1 2 3, yeye atajibu. Mimi sina majibu.
Kwa hiyo hapo watu hatuna majibu jamani. Hii news mmemsikia QUTE Mena anasema majibu hakuna kuhusiana na ndoa yake, tumtafute MC Pilipili. Sisi tutamtafuta MC Pilipili.
Sawa, sawa.
Tamwambia bwana, ulimkataza QUTE Mena asiongee chochote.
Yeah. Na nikupe namba yake.
Itabidi unipe kwa kweli.
Sawa, nitakupa namba yake. Nitakupa namba yake umtafute.
Na alisema kama ikitokea labda umeongea chochote,
Hamna, hajasema chochote.
yaani labda kwenye makubaliano yenu alisema bwana, ukiongea chochote tutaona. So unajua kuna zile
Kwanza sio mtu wa hivyo. Wala sio mtu wa hivyo jamani, msimpe tabia mbaya.
ndio
So haiko hivyo.
ni mtu mzuri.
Sana sana. Mtu mzuri sana.
Sasa kweli mmewekeana mipaka kwenye hivyo kwenye ndoa yenu.
Mipaka gani? Wewe mipaka wewe ndio unaisema, mimi sijui kitu gani, mipaka gani?
Asante kwa time yako QUTE Mena.
Sawa, asante pia.
Wana E News wamekuangalia leo.
Nashukuru sana. Thank you.
Thank you too.